Wanawake wengi wanafikiri kwamba wanapendwa kwa sababu ya muonekano wao, shepu zao, pamoja na sura zao. Lakini ukweli ni kwamba muonekano huvutia kwa muda mfupi, lakini tabia na akili ndio humfanya mwanaume abakie. Sasa leo ngoja nikutajie sababu muhimu zinazovutia wanaume kuliko muonekano. Kwanza ni usikivu. Wanaume wanathamini mwanamke anayejua kusikiliza, kuelewa na kupokea maoni. Usikivu hujenga mawasiliano, heshima pamoja na amani ya ndani ya mahusiano. Pili ni usafi. Usafi wa mwili, mavazi, mazingira pamoja na lugha. Mwanamke msafi huonyesha thamani na kumfanya mwanaume ajisikie huru na salama kuwa karibu naye. Tatu ni umahiri katika kazi, iwe ni nyumbani, kazini, biashara, sanaa, ufundi au kilimo. Mwanamke mwenye uwezo na bidii huonekana kama mtu wa kuaminika na wa maisha ya muda mrefu. Nne ni uwezo wa kufikiri na kufanya maamuzi sahihi. Akili na busara humfanya mwanaume aheshimu mawazo yako. Mwanamke mwenye maamuzi sahihi ni mshirika na si mzigo. Tano ni uvumilivu. Kutoendekeza tamaa, starehe au mafanikio ya mkato. Uvumilivu huonyesha ukomavu wa akili na uwezo wa kujenga maisha ya baadaye. Sita ni unyenyekevu. Wanaume wanapenda mwanamke mtulivu, asiye na majivuno, asiye na mawenge na asiye na ujuaji mwingi. Unyenyekevu humfanya mwanaume ajisikie huru, aheshimike na atamani kukaa na wewe. Saba ni kujitambua. Wanaume wanapenda mwanamke anayejua kwamba yeye ni nani na anayekubali mabadiliko ya maisha ya ujana, utu uzima pamoja na uzee, na anayejua kwamba ajibebe vipi katika kila hatua ya maisha.